Una vituko sana wewe ujue.
Wewe je?
Utanikuta nyumbani. Yaani nimekuagiza uniletee chips. Umeondoka hapa, umeenda umekaa masaa 6. Nanyanyua mguu wangu hapa baada ya kuona mwanao ananirusha mateke, na kuja na kufuata na kuta umesimama na mwanamke wako unaongea naye. Hivi huoni aibu? Huoni aibu kabisa unasimama na mwanamke barabarani? Huoni aibu wewe? Hiyo chips yenyewe ukuta imeshapoa, imeshakuwa baridi. Unanitafuta wewe? Unanitafuta si ndio? Kama ulikuwa unaona kwamba mimi labda nikivaa hii midela sipendezi, si usingenitia hii mimba. Na mimi ningekuwa navaa suruali kama vile tunasimama barabarani utakapotaka. Na mimi nikapata mwanaume kama wewe unapata wanawake. Nataka uniambie yule nani yako?
Yule ni rafiki yangu, sio mpenzi wangu.
Sio mpenzi wako? Angesimama pale kajiachana kisuruali chake pale mbele ya mume wa mtu.
Mimi yule sio demu wangu, ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo nisisimame na watu njiani.
Usinichanganye mimi. Mwanangu anarusha rusha mateke nikajua tu hapa kuna ishara mbaya. Ndio nikanyanyua mguu wangu kufuata.
हमको हमें से चुराना टिंकिरिंग किरिंग दिल को कहीं से छुपा हमको तेरे आदि जाने प्यार के हो गया जिंदगी किरिंग किरिंग हमको डिंग डिंग चिकड़ी डिंग डिंग चिकड़ी डिंग डिंग हमको हमें से चला।
Eh bwana, usinipigie kelele, usitake mwanangu afanane na wewe bwana wewe. Yaani wewe imba wewe, imba wewe, lakini unionyeshe maelezo niyaelewe vizuri aniingie. Yule nani? Sijaelewa bado somo hapo ujue.
Nishakwambia mke wangu, yule mimi sio demu wangu.
Ndio nikushangae. Kijana mke chenye kipo kipo tu hapo komwe hilo. Usinicheleweshe bwana. Ah, njoo inaniuma. Mtoto wako muda wote anakaa ananirusha rusha miteke tu mimi. Umeenda umekaa huko na wanawake zako muda wote barabarani huna hata aibu.
Kula kupiga magoti.
Kitu yenyewe baridi yani imepooza kweli yani. Kachumbari yenyewe inanuka nuka sijui imechacha hii. Kwani si nikwambia ziweke pilipili, mbona hazina pilipili?
Eh? Kwani hajaweka?
Iko wapi hiyo pilipili? Au walako wewe alokanga mwenyewe? Kula mwenyewe, usinichanganye mimi. Yaani nakwambia ole wako mwanangu augue tumbo wewe.
Kunywa basi hata juisi.
He? Mimi juisi ya nini? Nikwambia nimefunga choo mimi nataka kuendesha. Unaumwa ni juisi yenyewe ishakuwa la moto hilo mpaka linaniunguza. Usinichefue mimi. Yaani ina maana ulikuwa unatembea barabarani huko unamwaza wewe mwanamke wako, unamwaza wewe mwanamke wako, na ndio maana hata ulipofika pale ukasahau hata kusema kwamba nataka pilipili. Pilipili hujaweka. Umetemeka kachumbari tu kachumbari yenyewe imechacha. Na mimi natoa hii mimba. Na mimi nivae suruali nipendeze kama yeye. Kwanza sitoi.
Za size dada.
Nazijua mwenyewe. Na shida gani?
Samahani, sijui Bhailam nimemkuta.
Hayupo. Kama una maagizo yoyote niachie. Vipi mbona macho kodo kwenye viatu vya mume wangu? Au ulinunua wewe?
Hapana dada. Samahani. Bhailam akija naomba umwambie Naomi alipita, anakushukuru sana.
Koma we, unamshukuru kitu gani? Kwa taarifa yako nishawashtukia michezo yenu, umenielewa eh? Alikuwa ameshakariri tarehe yangu ya kliniki tarehe 15. Kwa taarifa yako nishaandikiwa tarehe 17. Upo? Yaani mnakurupuka tu, unakurupuka kwenye nyumba ya watu kumfuata mume wa mtu. Huko mnakokutanaga hakutoshi. We mwanamke ukome. Ukome kwenye nyumba yangu. Mama tena ukome, sitaki kunizalisha kabla muda wangu, umenielewa? Una taibu.
Una haya? We, unamkonyeza? Unamkonyeza nimekuona. Ah, ndio mnaenda kukutana mnakukutana eh. Unaweza jaliana mkono lako. Tena ukome wewe mwanzo na mwisho nakwambia kwenye nyumba yangu. Mshenzi mkubwa wewe. Unanijua vizuri wewe. Na kwa taarifa yako sasa hivi namiliki hapa na kulinda na kuchunga. Nyo. Na nitakukomesha mwaka huu wewe. Utalijua mimi nani. Hebu ingia ndani.
Naomi anakupenda sana. Mimi toka nimesoma naye tumekuwa pamoja, tulicheza pamoja. Ni mwanamke mpole sana. Naomi sasa hivi ana mimba changa. Anakuhitaji sana wewe. Unakosa muda wa kukaa naye karibu, kumpetipeti, kwa sababu kunayo mawasiliano kati ya mtoto akiwa tumboni pamoja na baba. Lakini wewe unatumia muda mwingi sana kumfokea, kumtukana hivi na hivi. Sasa haipendezi.
Bwana Bhailam, kwanza nikushukuru sana kwa kupoteza muda wako mwingi sana kukaa na mke wangu kumshauri baadhi ya vitu vinavyotuhusu sisi katika maisha na maisha yake kiujumla. Hii inadhihirisha kwamba nyinyi kweli mlikuwa marafiki wakati mko shuleni, na inadhihirisha wazi kwamba nyinyi mmecheza wote toka mko wadogo mpaka sasa mmekuwa. Mimi niwaombe mdumishe tu urafiki wenu. Sasa mimi nafikiria ni ndugu tena, sio rafiki tena. Lakini pia nishukuru kwa kunikumbusha, kwa sababu sisi binadamu na sisi wanaume kama unavyojua ndugu yangu, huwaga tuna mambo mengi sana kusimamia familia. Umeenda umejituma huku, ule familia, baba, nini nini, mama, yani unakuta vitu vingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke akiwa anakuchanganya kidogo tu, unajikuta unamfokea. Wakati mwingine mpaka unatamani kumpiga. Lakini umenikumbusha jambo la msingi sana kaka. Wewe ni mwanaume ambaye unaona mbali sana, na mimi naamini kwamba tunaweza tukatengeneza familia bora isiyokuwa na mgogoro. Lakini wewe unamsifia tu huyu mpole. Naomi na yeye ni mkorofi. Yaani ni mkorofi sana Naomi.
Wewe umjui mke wangu mimi. Mke wangu mimi ni mkorofi ajabu. Yaani ninapokuambia mkorofi, mkorofi kweli.
Mimi mkorofi. Na ukiachana na ukorofi, mimi ni jeuri, mimi ni kisilani, mimi ni jeuri, mimi ndio kila kitu, nina gubu kupita maelezo. Unajua siwezi kujua kama uko hapa. Kwa taarifa yako mipo yangu inanusa, nimenusa mpaka nimejua kama uko hapa. Ndio mnakaa hapa mnatongozana na wanawake tena. Afu si ndio yule kabako anakuja nyumbani ukunisumbua mpaka nataka nizae kabla muda wangu. Si ndio huyu?
Ah, samahani dada. Huyu sio kahaba, huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu ambaye amesoma naye toka kwa dogo mpaka hapa alipofikia. Mimi nimemwamini sana kwa sababu ni mtu ambaye anaona mbali na mara nyingi sana huwa anamfariji pia mke wangu. Hayupo kule ambako unakofikiria wewe. Sijui umenielewa. Alafu yani mumeo ni mshauri mzuri sana.
Mshauri wa nyoko. Mnafiki mkubwa wewe. Inuka tuondoke.